Yes, basi leo mzigo wetu unaenda kuanzia kwenye ufalme wa Odejimba. Ufalme leo kulikuwa na sherehe kwenye huu ufalme, kila mtu anacheza, kila mtu anatunza pesa. Palikuwa na sherehe ya kumkaribisha kijana wao nyumbani, alikuwa masomoni. Kwa sasa leo walikuwa na sherehe ya kumkaribisha mwamba, ndio huyo hapo ana celebrate, watu wanacheza, watu wanakula bato. Huyo muda huo kuna mtu akawa amedondokea katikati, amemdondokea Malkia, ikabidi mlinzi aweze kumzuia Malkia pale na kumwambia oya. Kila mtu anashangaa, wanamwangalia huyu binti, hazi yake endani na wao kabisa. Ikabidi kama Malkia amuulize, huyu kulikoni hapa? Akatokea mlinzi wa karibu wa mfalme akamwambia, huyu ni mtoto ambaye alikuwa ni mlinzi wetu hapa, kwa hiyo huyu ndo mtoto wake. Amekuja tu kwenye sherehe, maana ni mtu ambaye ni family member wa huu ufalme. Oh, Malkia akasema basi, kwa vile mshikaji huwa anasikiliza sana mambo, anaitwa Onuma, ni mlinzi karibu kabisa wa karibu na mfalme. Basi ikabidi Malkia aweze kumuinua huyu mwanamama, akampa heshima Malkia, ambia unaitwa nani? Akamwambia naitwa Nkedilima, anaitwa Nkedilima. Oh, Nkedilima. Basi ikabidi kwa Malkia amuulize, sawa, kama wewe ni mtoto ambaye alikuwa kijakazi wetu hapa, wewe unaweza kufanya kazi ya usaidizi, yani kuwa mfanyakazi wa hapa? Mtu hakika ameulizwa akasema ndio naweza. Ikabidi aitikie kwamba anaweza kufanya kazi, na mimi ina maana wanataka kumfanya kuwa mfanyakazi, yani kijakazi wa ufalme. Basi sherehe ikaendelea kama sio kwamba atakuwa kijakazi kuanzia leo. Sherehe ikawa imeendelea pale, sherehe ilifana kweli kweli hiyo siku. Basi ni kwenye ufalme wa Odejimba. Oya, hii ufalme una watoto wawili wa mfalme. Mtoto wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Obieze. Obieze kakake ndio huyu hapa Lova Vist anaitwa Obieluma. Obieluma akamwambia, vipi, jana sikukuona kwenye sherehe yangu, ina maana wewe bado unanichukia, si ndio hivyo? Unanichukia. Huyu mshikaji Obieluma ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo ya ufalme, hana time ya sherehe sherehe za ajabu ajabu, mambo ya ovyo hana time. Akamwambia nilikuwa busy na kufuatia mambo ya ufalme, kwa hiyo sikuwa na interest ya kuja pale. Oya, Obieze akawa amemind, akamwambia okay sawa, lakini jua kama mimi ndo mfalme wa huu ufalme, usidhani kama utakuwa mfalme, wewe tu ni mtoto wa huu ufalme. Basi we mambo akamwangalia, unasemaje wewe? Eh, unasemaje? Yani kama ulivyonisikia, yani kama unanichukia. Anamwangalia kakake yuko hapo, ikabidi kwamba mshikaji akimbie zake, maana mshikaji Obielman sio mtu wa masiala masiala, ni mtu ambaye mtu wa zoezi sana. Afu Obieze ni mtu wa totozi, mtu wa kula bata, mtu wa kuvinjari. Oye, yani yeye na bata ndio maisha yake. Na watoto wawili wa mfalme, kila mtu ana tabia yake. Basi tunaona hapa ni baraza limekaa pamoja na mfalme pamoja na vijana wake wawili. Odejimba amekaa pale, wanashauriana kuhusu vijana, maana kuna vita viko hivi karibuni. Kwa kupunguza vita, inatakiwa kijana wake mmoja aweze kuwa kwenye ufalme wa jirani. Basi watoto ambao ndio hao hapa, kila mtu yuko busy, mwingine anasikiza mziki, mwingine amekaa tu hapo kama mbona hawa vijana hawachangii? Mimi nadhani inabidi mmoja kati yao aweze kuoa. Ikabidi kwamba Obielman aweze kutoa earphone na kusikiliza. Oya, wanafungua mawani ya kumtoa mshikaji Obieze mawani, mshikaji alikuwa amelala. Hey, anashangilia vitu ambavyo havielewi. Oya, hawa vijana kila mtu ana tatizo lake. Yaani mshikaji Obieze ni mtu wa totozi sana, yani anawaza totozi. Basi naona hapa mfalme amekaa anambia, vipi, unaomba niitie Obielman, maana Obielman ndio mtu wa kufuatilia michongo mizima ya mfalme. Yaani ndio kijana ambaye mfalme anamkubali na anamwaminia kweli kweli kuhusu masuala ya ufalme. Akamuita, ambia vipi, yale masuala ulifuatilia ulimaliza kila kitu? Ambia ndio nilimaliza. Unajua mwanangu, mimi nategemea wewe ndio mlisi wangu, wewe ndio utalisi kila kitu, kijana Obielman. Yaani wewe ndio tegemezi, ufalme wangu upo salama kwa sababu yako. Basi mzee akawa anamkumbatia kijana wake, lakini kijana anaona kabisa mzee hayuko sawa. Mzee amefikia umri fulani ambao anatakiwa atafute mlisi wake. Kwa mlisi wake ameona Obielman anafaa kabisa. Obielman akamuuliza, baba, nini ambacho kinakusumbua? Yaani unasumbuliwa na maradhi gani? Mzee anambia, wewe ndio mlisi wangu, inabidi nikuvalishe crown, uvae crown, wewe ndio mlisi wangu. Muda huo anaongea akana kuja mke wa mfalme. Mfalme ameamka ni usiku, wakampa heshima yake pale. Odejimba, Odejimba, Odejimba ndo mfalme mwenye. Basi mke wake akana mchukua na kuondoka naye mzee. Yani mfalme Odejimba umri wake umeenda kweli kweli, kwa kuna vitu anafanya kutokana na uzee wake, ila kijana wake Obielman ndo anayemaliza shida zote za mzee. Basi kijana akampa tu ishara na mlinzi kwamba kila kitu kiko sawa. Upande wa pili tunamuona Obieze amelala, anashtuka, hey, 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 jini, shetani, shetani, ghost, ghost.
Mimi ni mfanyakazi. Mfanyakazi na nani? Mimi nakuja kuhudumiwa na jini kama wewe? Hapana, mimi sio jini kiongozi wangu. Mimi ni msaidizi. Msaidizi wa nani? Yaani wewe unisaidie? Yaani warembo wengi wamejaa mndani unisaidie wewe. Na nani amekupa ruhusa ya kunisaidia? Ambia Malkia aliniambia niwe na wahudumia watoto wa nyema prince na wage na wahudumia. Umhudumie nani? Yaani mamangu ndo anasema unihudumie. Oya, mshikaji alimind kweli kweli. Yaani hii kwenye hii ufalme kuna watoto warembo warembo kiasi gani aje ahudumiwe na huyu mtu ambaye ana kibiongo? Yaani kibiongo aje anihudumie mimi? Oya, mzee mshikaji alimind kabisa. Obieze alimind kinamwambia toka hapa, toka hapa. Oya, Nkedilim akawa amefukuzwa pale na mshikaji Obieze. Nkedilim ikabidi kwamba asepe zake. Mshikaji anashangaa, oya, kwa nini aletewe watu wa basi? Tunakuja huku ni jikoni kwa wapishi. Na mwana mtu wa kike Nkemdilim alikuwa anabeba beba vyakula kwa ajili ya kuwapelekea maprince. Basi wengine wanampenda, wengine wanamchukia kwa sababu ya kibiongo. Basi akawa amekuja kwa Biolman huko. Biolman ameletewa chakula, mshikaji anawaza sana. Yaani mshikaji ni mtu wa kufikiria mambo mengi sana katika maisha yake. Basi Nkemdilim akawa amemkaribisha, lakini mshikaji akamuita njoo. Alivyomwangalia, unajua mshikaji ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi sana. Akamwangalia mtu wa kike, yani ngozi yake haiendani kabisa na kuwa kijakazi. Akamwangalia. Unajua mtu kama unapitia maisha magumu unajulikana, mtu ambaye umezoea good life nzuri unajulikana. Ambia wewe unatokea wapi? Ambia mimi ni mfanyakazi. Ambia naomba unijibu, umetokea wapi? Wewe ni mtoto wa familia za kifalme au? Ambia hapana, mimi ni mfanyakazi mpya kwenye ufalme. Mshikaji akamwambia okay, kama ni mfanyakazi poa. Basi bibie Nkedilim akamwambia naomba tu ukaribie kula. Mwamba hakutaka kuendelea kuwa na maswali mengi juu ya mtoto wa kike Nkedilim. Basi akawa amechukua msosi na kuanza kutimka zake pale. Mtoto wa kike akabaki tu anamwangalia mshikaji, maana mshikaji amekuwa na maswali sana juu yake. Huyu mwamba kulikoni? Basi tuachane na huko. Tunaona ni siku nyingine hapa leo kulikuwa na ugeni. Mfalme na vijana wake pamoja na baraza zima wamekaa wanasubiria ugeni, maana kuna binti ambaye anatakiwa aje. Kijana mmoja anatakiwa amuoe kwa ajili ya kuepusha vita, wajenge urafiki. Basi yule binti akawa amefika. Binti ni mrembo kweli kweli. Oya, mwamba alivyomuona mzee wa pisi, oya, unajua nani huyo? Obieze. Basi alivyomuona tu, kwani mwamba alikaza akasimama, ambia aisee, mtoto wewe ni mrembo, cheki ulivyoangalia, mtoto umeng'aa kama vile hujazaliwa, umeshushwa mtoto, umeumbwa ukaumbika. Oya, mwamba anamwangalia tu dongo janja yake anavyoonyesha nidhamu mbovu mbele ya mfalme pamoja na malkia. Ambia aisee, mtoto unanifaa kweli, mimi naitwa Obieze. Akajitambulisha anaitwa kabisa Obieze. Oh, kijana vipi huyu, mbona ana nidhamu, anaanza kuruka pande mbele ya wazee. Anambia hamna shida, mwenyewe naitwa Odibeze. Mtoto wa kike naye anaitwa Odibeze. Basi Odibeze akamwambieje, nashukuru kukufahamu Prince Obieze. Basi mtoto wa kike kama amekaribishwa pale na mshikaji kwa utulivu na busara za kutosha. Kila mtu anashangaa kijana ana nidhamu, anaruka pande mbele ya wazee. Oya, basi mtoto wa kike alivyotambulishwa pale ikabidi kwamba aende kutoa heshima yake mbele ya Odejimba pamoja na Malikia. Basi binti akamtoa heshima yake ya kutosha, ila mama anapenda kabisa kijana yake Obielmani aweze kumuoa huyu mtoto wa kike Odibeze. Ndio nia na mazungumzo. Basi mama akawa anamuonyesha vipi wewe, mbona uchangamki? Oya, mshikaji anapewa ishara pale. Basi mama alivyopewa ishara na mama, pia mtoto wa kike akawa anaonyesha kumwangalia sana mshikaji. Mshikaji akawa amesimama pale, nani? Obielman. Obielman alivyosimama, oya, huwezi amini mshikaji alimpitiliza Odibeze. Odibeze anashangaa, huyu ananipitiliza. Hata mama hakuamini kitendo ambacho mshikaji amekifanya. Mshikaji ndo anamwaminia hapa, yeye ndo anatakiwa amuoe Odibeze. Basi mshikaji alivyotoka pale akaja kukaa zake huko. Mshikaji ni mtu wa kukaa muda peke yake kujifikiria sana. Kama amekuja Odibeze akampa heshima yake mshikaji, lakini mshikaji hana time naye kabisa, ni yuko busy na mambo yake. Mbona mtu hakika ananiangalia kimaravidavi, mwamba akawa anasepa. Oya, Odibeze akamejiangusha pale, mwamba akamdaka. Baada ya kumdaka sasa anaanza kumwangalia kiromansi kindinti. Ah jamani, mwamba sina wema huo. Mwamba akamwachia, ikabidi Onman amdake. Onman alipomdaka akamwambia niachie. Onman akala kiganja. Oya, walinzi wakamwangalia, maana mtu akiki kumzaba Onman sio level yake. Onman ikabidi atulize walinzi. Unajua Onman ni mtu mkubwa kabisa kwenye huu ufalme. Oya, mtu wa karibu kabisa wa mfalme. Mtu wa kike akujua kitu ambacho amekifanya, busara tu zilitumika pale. Basi ikabidi mtu wa kike aweze kuachwa. Baada ya kuingia ndani, mtu wa kike anaushangaa, anafika Lava Boy Obieze pale. Obieze anambia, oh princess, hivi karibuni tutakuwa queen kabisa, chana princess. Mimi nitakapokuoa yani lazima tuchukue ufalme. Mtu mwamba anakaa, mtu wa kike anasimama. Nani? Odibeze. Mwamba akashangaa, mbona amezalauliwa kabisa? Hii ni dharau ya hali ya juu. Mwamba hakuamini, anambia mpambe wake usijali, mpotezee, mpotezee. Unajua ile kwamba wewe ndio sukari yao, yani watoto wa kike wanakulilia humu ni balaa ya juu, tumwache. Akijua atagundua nafasi ambayo anaipoteza. Mwamba akachukia. Yani Obieze ameonyesha dharau ya hali ya juu kabisa. Yani amemfuata mtu afu mtu anaondoka. Basi mwamba akawa amechukia, ndio hivyo amesepa zake.
Tuachane nayo. Upande wa pili huku tunamwona nani? Mwamba yuko tizi nani? Obielman yuko tizi. Akana kuja Kedli makana mnongoneza mlinzi, kuna kitu alichomnongoneza. Basi atukuelewa mlinzi amenongonezwa ni la mwamba amejikuta anamkubali sana mtoto wa kike Nkedilim. Basi Nkedilim akawa amechekeana na mshikaji pale, anaonyesha katabasamu fulani. Basi mwamba akanaendelea kula chuma, ni mtu wa zoezi. Unajua prince atakiwa mdebwedo mdebwedo, ni takiwa prince umekaza, maana vita ni muda wote. Muda huo anakuja Odibeze. Odibeze alipofika anaendelea kula tizi. Anakuwa mwamba anashangaa, hapana kama leo jimu imevaa mtu wa kike anakula squat anainua kakishundu fulani hivi. Mwamba anaangalia, si majaribu haya. Mtu wake alivyoona kama mwamba kakishundu kama akaoni fulani hivi, basi akaenda kumbinushia pale mbele, ambia yani anakula mazoezi ila milio ni ya kama ya chumbani fulani hivi. Ambia, mdau anakula zoezi, huwezi amini Obieze naye anatimba. Unajua Obieze sio mtu wa zoezi kabisa, ni lover boy. Anashangaa, heshima yako Prince. Oh, basi mwamba anashangaa, mbona leo kama gym limevamiwa watu wa kike, naye akana anapokea kaheshima pale. Mwamba anashangaa, hadi huyu mwamba amekuja leo tizi. Mtu wa kike akana binua kakishundu pale anajidai, ananyosha mwamba zoezi ambalo anakula sasa nani? Obieze ananyosha tu kiuno, oya, kama miswangano fulani. Mwamba bwana leo kama hawa sio, ikabidi kwamba mshikaji Obielman aeke manondo pale, mshikaji akawa ana timu kadhaa, ikabidi awaache zoezi waendelee kufanya wao zoezi, maana mkuja kumharibia kabisa zoezi, sio kufanya zoezi bali kumharibia zoezi. Akawa amesepa zake, akabidi atimke na kuacha. Upande wa pili siku nyingine hapa mtoka, hebu twende twende, fuata nani amechukuliwa leo kibabe? Ni Nkedrim amechukuliwa, ambia twende twende, ongoza njia, ongeza njia, njia hii hapa, fuata njia. Oya, amefuata kuna nini? Upande wa pili tunaona kuna kikao hapa, yani kuna kikao kimetishwa wazee, mtoto wa kike analetwa mbele ya wazee, ameletwa na kukalishwa chini, anambia huyu ntakiwa auawe. Alinidanganya kwamba yeye ni mtoto wa mfanyakazi wetu, lakini tumefuatilia ana hata undugu kidogo, yani ametudanganya kabisa. Sasa kwamba mtu akidanganya ndio nitakiwa uawe? Kuna adhabu nyingi sana, anaweza akafukuzwa, sio lazima kuuawa. Ni sheria ambayo tulijiwekea, mtu akidanganya mfalme anatakiwa uawe. Oya, amri ilitoka kwamba mtu wa kike Nkedlim anatakiwa akate kichwa chake. Oya, kila mtu amesinzia, kila mtu aelewe, amri imeshatoka. Loto amri ni mshikaji Onuman. Oya, mwamba akasema hapana, hapana, mfalme anatakiwa apende wananchi wake, cha kwanza. Hiyo ndio heshima. Mfalme anaongoza watu. Sasa akiwa watu atabaki anaongoza nini? Hapana. Oya, watu wasema huyu kweli huyu mtoto wa mfalme huyu, huyu kweli kijana wa Odeji mbao ulikuwa ni mtihani tu, sio kwamba binti alikuwa anatakiwa kuwa, ulikuwa ni mtimamu kati ya vijana wa mfalme. Nani kijana ambaye ana utimamu? Huyo mshikaji alitoa hukumu kwamba mtu wa kike haitakiwi auawe. Unajua mfalme ni kupenda wananchi wake, na huo mtihani mshikaji Obielman ameupasi. Oya, Obieze ndio hivyo, alikuwa tu anashangaa. Mtu wa kike sio kwamba alikuwa anatakiwa uawe wala nini, alikuwa ni majaribu kwamba mtu wa kike ambaye anaonekana mtu ambaye ana kibiongo kwa atazalauliwa, kwamba watoto wa mfalme watashindwa kutoa hukumu sahihi. Oya, basi tunaona siku nyingine mshikaji akiwa amekaa hapa, muda huo akawa anakuja Nkedlim. Nkedlim alikuwa anakuja kumpa mshikaji huduma kama ilivyokuwa kawaida, maana ni kazi yake ni kuhudumia maprince. Kama tu heshima kwa prince, lakini prince alimuona kwamba bidada leo wamemkosea kabisa. Unajua mtu kumwambia kwamba unauawa afu nyinyi mpo kwenye majaribio kujaribia maisha ya mtu sio haki. Basi mshikaji akamwambiaje, naomba unisamehe kwa kitu ambacho kimetokea leo. Naomba. Mtu hakika alikuwa analia tu, maana leo alijua yeye anapoteza maisha, kumbe alikuwa ni mtihani kwa vijana wa mfalme. Basi mwamba alimtuliza na kumpa moyo. Siku nyingine tunaona mtu hakika alikuwa anaendelea kutoa huduma, akamkutana na nani? Na Odibeze. Odibeze alipomuona, oyo akawa mtu hakika kama amekimbia. Nkedlim amekimbia. Odibeze akamwangalia, mbona kama sura inakuja kuja hivi, sura inakuja kuja, nishaimuona wapi huyu? Akamfuata, lakini ndio hivyo akumkuta. Basi upande wa pili kwa mzee wa bata huku nani? Obieze yuko na tu pipa, yani watoto wakale, mbie wewe mamako anakuja, anafika nataka atoka jakavi vizuri, anashangaa, mamake amefika, mbie mpumbavu wewe. Yani wewe unawaza tu na bata. Vitu vya muhimu, kazi za muhimu kwenye familia hutaki kufanya Obieze. Wewe unawaza party, kila siku party, wewe na wanawake ndio maisha ambayo umeyachagua. Eti unawaza ni utakuwa mfalme. Mfalme gani ambaye ana vya kufanya vitu vya muhimu? Kuna kazi ngapi nitakuwa ufanye? Lakini madocument hapo kule anakusubiria, unamwachia mwenzio mizigo mikubwa, wewe na wanawake kila siku party. Huoni hata aibu? Mfalme gani anawaza tu ushenzi ushenzi ambao unaufanya wewe? Mama alimlani sana mshikaji siku ya leo, mshikaji alikula lawama kama zote. Basi upande wa pili huku Nkedi akiwa anatoa huduma kwa anakutana na Odibeze. Oya, akametoa heshima yake pale, lakini Odibeze akamwambia subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe kama anakufananisha hivi, nishawahi kuona wapi?
Wewe sio alivyotaka kuongea tu mtu wa kike akawa ameonyesha tabasamu na kumwangalia. Ile tabasamu inaashiria kwamba mtu wa kike kuna kitu ambacho anakijua. Akamwita Odibeze, mtoto wa mfalme, si ndio wewe? Alipomwambia okay sawa, endelea na huo uongo wako, afu mwisho wake utauona. Mtu alivyomwambia hivyo akawa anamuita tu Odibeze. Alipomwita akawa anaondoka. Oye, Odibeze amini. Alivyotaka kumfuata muda huo anakuja Onuma akamwambia oh, anachanga mtu akamwambia unaitwa kule princess, unaitwa kuna shanga. Mbona kama mambo yamekuwa ghafla ghafla, kwa nini ambacho kimejificha kati ya watu hawa wawili? Basi kabidi mambo yaishie hapo. Upande wa pili kwambia kuna ndoa leo, mtoto wa mfalme anatangaza ndoa huko. Nani huyo? Uwezi amini, Obieze na Odibeze leo wanatangaza ndoa kwamba leo wanataka kuoana. Kwa anatoa heshima kwa mfalme pale kwamba huyo mtoto wa kike Odibeze baada ya kuona kuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika akawa amemkubalia Obieze. Basi mwamba anashangaa tu pale, nani Obiolman anaangalia watoto kwamba mtangaza, mtoto wako ndo anaoa. Haya bwana, kwamba muda huu anatangaza kila kitu kwamba kiko, kwamba mtoto wako labda hapa ataacha ujinga. Ambia amna, usijali bwanangu, mfalme wangu, kijana wangu amekuwa anajitambua kwa sasa Obieze. Basi mama akaja kwamba Obieze akioa labda atakuwa na akili timamu. Punde siku nasikia mfalme, naomba tupe msaada, tusaidie. Nini mtani wasaidie nini? Oya, muda huo mshikaji kanataka kutangaza ndoa, wanakuja watu shazi, kila mama kama watatu, kila mtu amemshika mtoto wake. Nini ambacho kinaendelea hapa? Ambia naomba tusaidie mfalme, naomba tusaidie, naomba tusaidie, naomba tusaidie kuhusu watoto wetu hawa. Ambia nini wasaidie? Prince amempa mimba. Prince amempa mimba. Amempa mimba nani? Ambia wewe, Prince gani huyo? Ambia Obieze amenipa mimba. Obieze amempa mimba? Mimi hapana. Oya, mwingine ananiambia na mimi pia amenipa mimba. Oya, yani mshikaji, wanawake watatu wote amewapa mimba. Wazee wa baraza, wanawake watatu. Oya, inabidi kwamba sherehe iahirishwe, kwamba kikalishwe kikao cha dharura, ikae kama familia pamoja na baraza na wazee wote wakae wajadiliane. Yani kijana mmoja wanawake watatu wote amewapa mimba, afu anataka kuoa mwanamke mwingine, haiwezekani. Mtu wa kike Odibeze ni kulia tu pale kwamba ndoa hakuna tena, kwamba mshikaji inatakiwa aoe wote watu. Hapana, mimi siwezi kuoa. Kwa nini usioe? Kwa nini usioe? Lazima uoe. Hapana, ile siku mimi nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimekunywa wine ndio nikafanya vile vitu. Wewe mshikaji anitetea kwamba amekunywa. Wewe ni mdau anaongea, kuna mwanamke anaingia hapo. Mwanamke amevalishwa shela kabisa kama nenda kwenye harusi. Ni nani? Kila mtu anashangaa pale, lakini muda huo nani anaonekana ana hofu kabisa, Odibeze ana hofu. Basi yule mwanamke akawa anafunguliwa shela pale kwa ajili ya kumuona huyo. Uweze mtu amuona Nkedlim. Nkedlim ndio huyo hapa. Nini ambacho kinaendelea? Mpaka mshikaji Obiolman hakuamini akasimama. Ambia, oh, heshima yako malkia pamoja na mfalme. Kila mtu aulizia wale baadhi nani huyu? Nani huyu? Nani? Kila mtu aelewi. Mshikaji akamuita. Mwamba akamuita nani? Ambia, Nkedlim. Ambia hapana, mimi siitwi Nkedlim, naitwa Odibeze. Odibeze? Odibeze si huyu hapa. Sasa Odibeze ni nani? Ambia Odibeze anaitwa Onolosuluze. Onolosuluze ndo anavyoitwa. Kila mtu akawa amini kitu ambacho anakisikia kwa masikio yake. Ikabidi kwamba mtu akiambia kwamba huyu hapa ni mdogo wangu, ni mtoto wa mfalme, ila ni mtoto wa mke mdogo. Oya, aamini kwamba mimi nilikuwa niko masomoni huko Marekani. Kwa hiyo nilikuja niliambiwa kwamba kuna kitu ambacho kimeandaliwa huko nyumbani, nitakuwa nije niolewe. Kwa hiyo hakujua kama nimekuja, kwa ndo maana akaja huku na kutumia jina langu. Ambia, kwa hiyo ulitumia jina la dadako? Ndio, sema, ongea, ongea kweli. Wewe unataka niongee nini? Wewe si ndio umefurahi kitu ambacho umefanya, umefurahia, umefurahia. Wewe akaondoka, anapoondoka akadondoka. Pole pole princess, pole pole. Hebu niachie na wewe mtoto wa kike. Amemind kweli kweli. Kwa anataka ndo aje aolewe huku upande wa pili. Ndio hivyo ndoa imebuma bwana. Unajua usivalie shela harusi ambayo sio ya kwanza. Mpango wako ni nini sasa? Ambia, amna, mimi mpango mzima anaujua Onuman. Mpango mzima ulikuwaje? Basi mtoto wa kike anatupa sio kwamba siku aliyofika kutoka Marekani baada ya kuitwa na wazazi alikutana na Onuman, alikuja kupema, mbona mmechelewa? Nimekaa hapa masaa 2 na dakika kama ngapi, lakini hamjaja kunichukua. Kwamba wewe ndo mtoto wa mfalme? Ambia hapana. Kwa nini uje wewe? Wale vijana, ambia vijana wako wawili watoto wa mfalme. Mtoto akaambia kwamba watoto wa mfalme wako wawili. Ambia wako wawili ndio. Oya, na kila mtu ana tabia zake. Basi ikabidi mtu wa kike atumie plani ya kuja pale ili apate bwana ambaye ni sahihi. Alipogundua kwamba wapo wawili, inatakiwa aje kwa plani ili aweze kupata mwanaume ambaye atamfahamu.
Kwa hiyo inakuwaje? Umempata nani? Mzee ambia mpaka hapo inajulikana. Yaani kwa tabia za Obieze hawezi kupata mchumba kabisa. Ni kweli mtu wa kike amempenda Obielman. Obielman amekuja kumpangilia mtoto misondo bwana, kwamba yeye anamkubali. Si unajua akishaweza kumuoa mtoto wa kike huyu Odibeze ambaye ndo halali, achana ule Odibeze fake, akimuoa huyu tu yeye ndo anakuwa mlisi wa babake, na kitu ambacho babake anakipenda ni huyu mshikaji Obielman, maana ndo ana vigezo kabisa vya kuwa mlisi. Basi mwamba anamtiririkia mtoto wa kike voko. Unajua mtoto wa kike mwenyewe pia ametokea kumkubali mshikaji kwa sababu ya tabia za unaenda wapi wewe? Basi mama mkali, jamani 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 jamani, nini? Ndio hivyo, mtoto wa kike amenasa kwenye penzi la mshikaji. Nadhani mpaka hapa hatuna zaidi, tushafikia mwisho wa kigongo chetu. Asante sana na chao.